Shukuru ili hata anavyoondoka au anaondoka wakati tumeonyesha shukrani zetu. Mzee, tunashukuru sana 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 kwa kutusitiri, lakini pia na kitu kingine hiki hapa, tunaomba sana pokea shukrani. Ulisimama badala ya Mungu, ulituzuia aibu, ulitukingia madhara. Kwa kweli tusingekuwa hivi tulivyo kwa namna rahisi hivi, kwa sababu ya uthubutu wako ukasema litakalo nikuta na linikute, lakini naijua mioyo yenu muko kwa ajili ya Mungu, hata kama baadhi ya vitu kuna utata utata, lakini muko kwa ajili ya Mungu. Karibu mzee, ongea lolote kwa dakika mbili tatu, wakati Mungu anakujalia. Karibu,
Unaweza kukaa.
naweza kukaa.
Nimshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi, lakini pia ninamshukuru Mungu kwamba kikosi kazi imezidi kupanuka, imezidi kuenea, na hii inaonyesha kwamba hii ni mbegu halisi kutoka Roho Mtakatifu ambayo lazima ienee mpaka mataifa mbalimbali. Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Pentecostal Revival. Tuko Tanzania karibu mikoa yote, imebakia michache, lakini pia tumesafiri Zambia, Malawi. Malawi nimeweka na askofu maana matawi mengi. Kilichofanya ni mkubali Mbarikiwa Mwakipesile ni kimoja, hataki dhambi. Na ndicho ambacho tukitaki, sema amen. Kifupi niseme karibu tena, nimekusikiliza, karibu tena. Haya sasa.
Kila kitu sawa, bado tutakuita tena, tukushukuru tena. Tukikwama mambo yakazidi unga, tutakuja tena. Hivi tunavirudisha. Mungu akubariki sana. Mimi kwa kuwa nitabaki, basi niache vijana wakusindikize mpaka mahali unapoenda kwenye huduma, kwa sababu umeendelea na huduma na inatakiwa watu wakale tena wakashibe tena na